Umekuwa ni tishio kwa miaka mingi katika nchi nyingi duniani ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Polio ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya polio vinavyosababisha kupooza na hatimaye kifo. Kwa mara ya mwisho Tanzania ilipata mgonjwa wa polio mwezi Julai mwaka 1996. Kwa hiyo tunaendelea kuipongeza serikali yetu kwa kuendelea kudhibiti ugonjwa huu kwa hatua mbalimbali kama hizi za chanjo. Hivyo ndugu wananchi, lengo ya kampeni hii inayotarajiwa kufanyika kwa siku 4 mfululizo ni kama ifuatavyo. Kwanza, kuongeza uelewa kwa wanajamii kuhusu faida za chanjo ya polio. Lakini pili, kuwafikia watoto wengi zaidi watakaopata chanjo ya matone ya polio katika maeneo yetu na taasisi yetu. Hivyo naomba nitoe rai kwa wananchi wote, hususan kwa wanatemeke, kushirikiana kwa umoja wetu na kutoa ushirikiano kwa maafisa watakaokuwa wanapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya zoezi la utoaji wa chanjo ya polio kwa watoto wote walio chini ya miaka 5, hata kama walipata chanjo hiyo kwenye ratiba zao za nini za kawaida. Lakini kama nilivyosema awali, kupuuza taarifa za upotoshaji wowote unaoweza kujitokeza katika jamii kuhusu kampeni hii, na kama kuna wananchi ana maswali, ni vyema kuuliza kwa wataalamu wetu wa nini wa afya. Tumeelewana? Asijawasikia vizuri. Tumeelewana? Ndio. Tukapate nini? Chanjo. Tuwasaidie watoto wetu wapate chanjo ili kuwakinga wao na magonjwa, lakini na jamii inayozunguka na maambukizi mbalimbali. Baada ya kusema hayo, naomba sasa nitumie fursa hii kutangaza kwamba nimezindua zoezi hili la chanjo ya polio ndani ya manispaa yetu.